Nimesikitishwa sana na huu upumbavu uliofanyika leo, kwamba watu wanaogopa hata wananchi kusikiliza, kwa sababu wanataka msielewe namna mnavyoibiwa, mnavyodhulumiwa, wakaamua wanyime uwanja. Na mimi nikawaambia viongozi wangu, na nimesikitisha kwamba mwenyekiti mmetuleta hapa. Wanaenda juu kufanya nini huko? Huko nakaa Mungu, uongo kweli? Sasa wao wanatafuta nini huko juu? Wamekuwa mawingu. Tuna matatizo na matatizo yetu ni ya kutengeneza. Ndio maana sisi tunasema matatizo ya nchi hii sio rasilimali, matatizo ya nchi hii sio ardhi, matatizo ya nchi hii ni watu wanaotuongoza. Hebu fikiria hivi, dunia hii nchi kubwa zenye viwanda vikubwa kama China, kama Marekani, kama zinazalisha hewa ya ukaa inayosababisha kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Wangapi mmewahi kusikia mabadiliko ya tabia nchi? Sehemu ambazo labda mvua zilikuwa zinanyesha kwa kutabirika, leo hauelewi. Wazee waliokuwa zamani wanajua mvua inanyesha labda mwezi wa pili, siku hizi inaweza ikanyesha mwezi wa 10. Ni kwa sababu moshi umepanda huko juu kutoka kwenye maviwanda unaenda kuharibu ozone layer. Wakati mwingine bahari inajaa, wakati mwingine mafuriko yanatokea yasiyotabirika. Sasa dunia hii, hao wanaosababisha huu uchafuzi ni nchi zenye viwanda vikubwa. Wakasema hivi, ili nyie mnaochafua hali ya hewa lazima mlipe fine, lazima mkatwe pesa fulani inaitwa carbon credit. Alafu hiyo pesa ilipo kwa nchi ambazo zina misitu mingi, ambazo zenyewe zinasafisha, zinatoa miti inayotoa oxygen ya kupambana na huo uchafuzi mnaofanya. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo tuna misitu mingi, tukaqualify kuingia mle. Sasa serikali yetu ikaambiwa na Saudi Arabia kwamba tunaomba tusaini mkataba kwamba hii misitu ni ya kwetu, alafu sisi tuwe tunawakusanyia, alafu tunawapa, tunagawana. Mama akaingia mkataba. Sasa leo misitu ya Tanzania inasomeka ya Saudi Arabia, wao ndio wanakusanya pesa alafu wanakuja kutugawia. Mnaelewa ninachokizungumza? Kama kilichofanyika kwenye bandari imegawiwa kwa Waarabu wa Dubai. Dubai mwaka 61 walikuwa na watu 70,000. Shehe. Mzee amesema nyie mko laki ngapi bwana? Hii wilaya yenu mko 400,000. Yaani nyie ni wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 61. Walikuwa 70,000. 70,000 mwaka 61. Jangwa, wanatembea wanaokota tende kwenye jangwa, dates, nomadic. Wamevumbua pipa lao la kwanza la mafuta mwaka 69. Sisi mwaka 62 tuna chuo kikuu. Miaka ya 70 tayari watu wetu wameshamaliza degree. Dubai haina kitu. Leo Dubai wako milioni 3. Sisi tuna bahari, tuna bandari, tuna mlango wa bahari ambao leo Kongo, ili mtu aendeshe gari Kongo lazima lipite kwenye maji yetu. Mungu katupa bure. Ili greda iende Kongo, huwezi kupakia kwenye lori, huwezi kupakia kwenye ndege ukairusha kutoka huko, lazima ipite kwenye maji, kwenye bahari. Tunazungukwa na nchi 8 landlocked: Kongo, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, Uganda, zote zinatutegemea sisi katika maisha yao. Maji katupa bure Mungu. Wewe unachohitaji ni kujenga gati. Gati ni kama stendi. Meli ikija ikapaki pale, wewe umeingiza hela. Eti sisi hatuwezi kukaa pale tukusanye hizo fedha, tumempa Mwarabu wako milioni 3, sisi 63. Hatuwezi, tumempa yeye ndio atukusanyie. Si kama mnaelewa. Hivi mnaelewa vizuri nyie watu nyie? Sasa tukisema tuna matatizo kwenye nchi hii ya uongozi tunakosea? Mnaelewa kwa nini wanaogopa tusije kuzungumza na nyie? Yanayowatisha ni haya. Sasa kwa kumaliza, ndugu zangu wa Tunduru, haya yote tunaweza kuyarekebisha na haya yote tunaweza kuyanyosha yakakaa vizuri. Tunachohitaji ni uchaguzi huru na haki na unaoaminika. Uchaguzi huru, haki na unaoaminika. Na sisi tumesema hatutakwenda kwenye uchaguzi wowote bila kwanza sheria kubadilishwa. Tumeelewana vizuri? Kwa tumesema no reforms, no election.
Tulieni, msiogope bana. Mbona mnaangalia hao? Acha waondoke waende wanakwenda bana. Sisi hapa tunakamua mpaka muda tunaotaka sisi wenyewe. Sawa sawa.